لمن لولاه ما كنا. نحمدك يا الله حمدا نستفتح بها الخيرات والبركات، صلاة وسلاما على من حذرنا عن الذنب الإسراف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ومن هاد في نهجه إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. أما بعد، ndugu zangu wapenzi katika imani, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii kukuhusia ndugu yangu sambamba na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo muhimu sana la kumwogopa Allah. Ikhwatul iman, haula khutbatina al-yawm saudhakirukum anil israf. Leo insha Allah katika hotuba yetu tutakumbushana kuhusiana na dhambi ya kufanya israfu. Tunapoizungumzia israfu, maana yake kwa Kiswahili ni kutumia ziada inayozidi matumizi ya kiada. Maana ya israfu ni kutumia zaidi ya yale matumizi yanayotumika katika desturi ya watu au desturi ya miji au matumizi ya kawaida. Kwa mfano, ada ya sisi wa Afrika au wa Tanzania, wengi wetu labda tumezoea utaratibu wa maisha ya kawaida, tunavaa nguo siku moja, siku ya pili mtu atabadilisha. Lakini nguo hii baada ya hapo ni ada yetu, tushazoea, utafua, utaipasi vizuri nguo yako, siku nyingine unavaa. Lakini mtu akasema hapana, mimi sasa hadhi yangu na nafasi yangu kwa siku nataka nibadilishe nguo mara tano mathalan, na nguo hiyo nikishaivaa ni haramu kurudi tena mwilini mwangu, maana level niliyoifikia mimi sio matumizi, mahitaji. Level niliyofikia mimi sistahiki tena kuirudia nguo nikairudia kwenye mwili wangu. Mfano mwingine, katika chakula tumezoea labda aina ya vyakula fulani tunakula kwa kiwango fulani, mtu anachoshiba basi, lakini mtu akaongeza zaidi na zaidi mpaka vingine anaenda kutupa, tutasema hapa ametumia zaidi ya ada. Peleka katika usafiri, peleka katika masuala ya makazi. Je, nyumba, ndani ya nyumba hakuna matumizi zaidi? Kwamba ukajiamulia vyumba vitatu nataka nilale ndani ya usiku mmoja, matumizi ya kifuruto ada, hiyo inaitwa israfu. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya surati al-A'raf aya nambari 31 amejua kwamba wanadamu wana kawaida ya kujiachia, akaeleza kuwaeleza wanadamu akasema, wakulu washrabu wala tusrifu, enyi wanadamu kuleni na kunyweni. Hiyo ni amri, sio kunywa na kula tu. Kuna mengine Allah hajayataja hapo yanaingia. Nunueni magari, jengeni majumba, vaeni mavazi mnayoyataka.
Lakini Allah hakutuachia huru, akasema wala tusrifu, msifanye israfu, msifanye matumizi yanayozidi ile desturi, kwa sababu hizo pesa hizo mnazokusanya hizo zina kazi nyingi ambazo lau kama wewe utatumia labda kwenye kula tu, kuna sehemu nyingine inahitajika. Lau kama utatumia kwenye majengo tu ukajenga, kuna ibada utashindwa kuzifanya. Yaani kuna ndugu yangu mmoja hapa ana nyumba 15, lakini kumweleza swala la hija, yeye anakwambia mimi maskini siwezi kwenda. Hizi nyumba za nini? Najenga nyumba zangu. Usifanye israfu kwenye hilo, kwa sababu hiyo pesa inahitajika uende na hija. Huko kula kwako huko ukizidi, kuna magonjwa, kuna watu wanahitaji kusaidiwa. Wala tusirifu, msifanye israfu. Mwanadamu anauliza, kwani mimi nikifanya israfu kuna nini? Pesa si ya kwangu mwenyewe, nimetafuta mwenyewe. Allah akasema innahu la yuhibbul musrifin. Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza katika madhara unayoyapata ukifanya israfu, Allah hawapendi watu wenye kufanya israfu, na israfu ina madhara makubwa, miongoni mwayo ni hilo lichukue. Kama una kawaida ya israfu, hata kwenye kula kuna israfu. Miongoni mwa israfu za chakula ni idkhalu ta'ami ala ta'ami, kuingiza chakula juu ya chakula. Yaani umekula chakula bado hakijasagika, bado unaingiza chakula kingine. Hiyo ni israfu pia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza katika mambo matatu yanayomwangamiza mwanadamu, miongoni mwayo ni hilo la kuingiza chakula juu ya chakula, israfu. Lakini ndugu yangu, tambua ya kwamba ndani ya israfu kuna madhara makubwa yanayopatikana, na Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya kitabu chake kitukufu kuwaeleza watu wenye tabia ya kufanya israfu. Anaeleza, anasema innal mubadhirina, hakika watu wenye tabia ya kutumia mali ovyo, wanatumia mali bila ya utaratibu unaostahiki. Wapo wanaotumia wanazo, na kuna wengine tumo kawekania kabisa ndani ya moyo, anasema hii pesa inipitikie mbali, lakini siku ya kuikamata mimi itakuwa kazi yangu kubadilisha wanawake. Siku ya kuikamata pesa mimi nahakikisha hayo magari namna mnavyoyatumia hapa asiwepo mwanaume yeyote. Kaweka nia yake hiyo. Innal mubadhirina, hakika watu wenye kutumia mali ovyo, kanu ikhwana shayatin, hao ni ndugu za sheitani. Yaani wewe kama ulikuwa humjui ndugu yake sheitani, mtu mwenye tabia ya kutumia mali kwa kufuja, huyu ni ndugu yake sheitani. Kwani sheitani ana nini? Sheitani kawaida yake yeye huwa hatafuti kheri iko wapi, bali anatafuta shari iko wapi na watu wa shari wako wapi, twende tukaifanya hiyo shari. Wallahi, kuna watu walipofungua mlango wa israfu, matumizi ya ziada, matumizi ya starehe. Mtu ana nyumba yake, lakini anakuambia hapana, mimi siwezi nikalala hapo bwana, mimi maisha yangu, hebu acha nitafute sehemu fulani nzuri nzuri. Kwenye halali tunasema basi kheri. Kisha akaita vinywaji vya haramu. Muislamu, vinywaji vya haramu amevipanga, anasema jaza kreti za bia mpaka yani mimi niwe sionekani. Leta mwanamke yule, leta kule, kafungua mlango wa starehe. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, hawa ndio ndugu zake sheitani. Unafungua mlango huo. Lakini ndugu yangu Muislamu, mlango huu wa israfu hawezi akaufungua mtu akafikia pazuri katika maisha yake. Kuna watu ambao walikuwa wanajulikana alhamdulillah wana uwezo, lakini wakafungua mlango huu wa kutumia mali pasi na sababu za msingi, Allah akatia laana kwenye ile mali. Matokeo yake ile mali taratibu ikaanza kuondoka, ikaanza kuondoka, kwa sababu huyu mtu kwanza hapendwi na Allah, na mali yake kafungua milango ambayo sio.
Matokeo yake mali hii ikishaondoka, unafunguka mlango mwingine, mlango wa masala tunas, kuwaombaomba watu. Anabaki anaombaomba, maana kashadhulumu vya kutosha. Kuna watu kwa sababu ya hiyo israfu hiyo, matumizi yanayozidi kiwango, wallahi hata yule mfanyakazi aliyempa ile kazi anafikiri ni mdhulumu vipi ili hii hela nikatumia kwenye starehe. Mawazo yake ni starehe, hafikirii kwamba ipo siku miongoni mwa masiku ataondoka kwenye huu mgongo wa ardhi na kuwepo katika lahadi. Anachofikiria yeye ni starehe, haangalii ndugu yake anaugua, anahitaji kusaidiwa, yeye na starehe, starehe na yeye. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Hawa ni watu ambao kwenye jamii wasipojiangalia vizuri watakuja kuangukia pabaya. Ataombaomba watu, akiona watu tena hawamsaidii na kumwangalia, atafungua mlango wa lawama, ataanza kulaumu fulani, mimi nilimsaidia bwana. Ulimsaidia, ulimpa kazi. Yule anamuona kajenga nyumba kwa sababu mimi nilimwajiri bwana. Sawa, ulimpa ajira akafanya kazi, alichokipata kakipata, leo hataki kunisaidia, wewe ulimsaidia nini? Mlango wa lawama. Wala uqsim binafsi lawama, Allah anaapia na nafsi mbaya yenye tabia ya kulaumu watu. Pesa ulikuwa nazo mwenyewe ukafuja, leo unaanza kuwalaumu watu. Lakini akishalaumu vya kutosha, kwa sababu nafsi ya mwanadamu inapokosa mahitaji muhimu huwa inapata hasira na kukasirika na kufanya maamuzi ambayo sio. Matokeo yake mtu huyu akishaona mirija ile ya israfu imezibwa, atakuja kufungua sasa ule mlango wa kutaka kufanya chochote kitakachokuwa mbele yake, madamu apate pesa. Yupo tayari kuua huyo, usimkalie karibu. Yupo tayari kumtoa mtu kafara. Mtu huyu kikaa naye sawa, chochote kile anaweza kukifanya, kwa sababu tayari ameshafungua mlango ule wa starehe. Anasema maisha haya nitaishije tena? Mimi nilikuwa hapo nikienda Ulaya kama naenda Kariakoo, leo inakuwaje? Yupo tayari kufanya chochote. Mtu huyu akiona chochote hakifanyiki, kila analolifanya haliendi, matokeo yake hizo lawama zake na vurugu zake zinakuja kuwadhuru watu. Ndio unakuja kumuona mwingine, Allah tuhifadhi na hilo, anaingia kwenye milango ya kuvunja, kuvuruga mpaka amani. Watu waandamane, watu wafanye hivi na vile. Unachokitafuta ni nini kwenye hayo maandamano na hizo harakati unazozifanya? Unachokipigania ni nini? Maslahi yako binafsi au unapigania nini? Fawallah, haiwezekani hata siku moja kwamba mtu eti kuvunja amani ndiyo iwe sababu ya kuongeza uchumi. Hilo jambo ni jambo ambalo haliwezekani sehemu yoyote. Lazima watu wajue kwamba watu wawe na amani, wasalimike watu. Na Muislamu wa kweli, man salima almuslimu, ni yule ambaye wamesalimika Waislamu kutokana na ulimi wake na matendo yake. Wallahi, salamatul balad, amani ya mji ikikosekana, maisha yameharibika, uchumi utavurugika. Na ndugu zangu, nimalizie hotuba yangu kuambia jambo moja. Suala hili la kutumia mali hovyo, halafu mtu akajiongeza akaamua kufanya mpaka njia zisizokuwa sizo, kwamba azifanye ndo njia salama kwa ajili ya maisha yake, jambo hili litamgharimu yeye kwenye dunia yake na akhera yake, hasa wakati wetu tuliokuwa nao. Allah Allah, ni waase ndugu zangu Waislamu kuhusiana na kutumia mali vizuri, ni waase ndugu zangu Waislamu kuhusiana na kuweka akiba kwa ajili ya maisha yetu ya dunia hii na akhera yetu. Nimalizie hotuba yangu hii kwa kusema kuna msemo mmoja umejaa sana huku mtaani tunautumia. Msemo huu tunasema si msemo wa kiimani, bali unapingana na Qur'ani. Msemo unaosema ponda mali kufa kwaja. Huu msemo hebu uwe mwisho. Tuachane na haya kwa sababu tutafungua milango mingi.
Mtu anasema ponda mali kufa kwaje, yeye akishapata hela anakwambia lazima nikionyeshe kijiji, lazima niwaonyeshe watu, lazima nionyeshe kwamba mimi ni nani kwenye mgongo wa ardhi. Utawaonyesha, lakini muda si mrefu na wewe utaonyeshwa kwa kunyanyuliwa jeneza lako juu, watu wakamuona fulani yule anaelekea akhera. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao tunafuata utaratibu wa Qur'ani kama tulivyoelekezwa na maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiy mustafa. Nahmaduka ya Allah wa nusalli wa nusallimu ala nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي مرة ثانية بتقوى الله تعالى وطاعته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا عزيز يا غفار. وأقم الصلاة.